Wizara ya Afya, niko na wenzangu kutoka MSD, kutoka bima ya afya, kutoka kwa ofisi ya RMO, na wamekuja hapa. Mwalimu wa afya, hongera sana. Ninaona kazi yako wewe pamoja na mkuu wa shule, ninaona watoto wenu wanazingatia taratibu za afya.
Makofi kwa mwalimu jamani!
Endelea kuongeza juhudi. Nimetembea na hao wenzetu wa afya, waelewe kwamba unapokuwa shuleni na wakati kama huu kwenye ziara zote na mikusanyiko yote, sio kwamba waseme ni mikusanyiko ya wanasiasa, wajue ndio fursa yao ya kupenyeza elimu ya magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza kama alivyoeleza RMO. Kwa hiyo mikusanyiko yote, mikutano yote, kuanzia sasa watumishi wa afya watumie kupenyeza elimu kuhakikisha wananchi wetu wako salama. Na nitatembea na nyie mtoe elimu, na nikupongeze DMO, nimpongeze mkuu wa shule, mkurugenzi na uongozi wa wilaya yetu. Tumekuja tumekuta watoto wanatambua taratibu za afya ukilinganisha na sehemu zingine tulizopita.
Makofi kwa viongozi wetu jamani!
Jipigieni makofi.
Wanafunzi safi. Korona inaambukizwaje? Kwa sauti. Kwa njia ya hewa inaambukizwa vipi? Yuko ambaye anaweza kueleza vizuri, tumpe maiki. Akieleza vizuri sisi tunampa zawadi.
Ugonjwa wa korona unaambukizwa kwa njia ya hewa, kwa mfano kugusana, kuvutana vutana, kupumuliana,
Nyingine.
kukohoa. Wakati wa kuongea na mwenzako hautakiwi kusogeleana naye, unatakiwa ukae naye umbali wa mita 1. Na tunatakiwa tuvae barakoa ili kujikinga na ugonjwa wa korona.
Aise, nampa zawadi. Nyie mnaonaje? Nampa zawadi 10,000 yake. Nampa 20,000. Si ndio? Hebu zawadi yake amepata, si ndio? Haya, safi sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, na mimi niongezee 10,000 yangu nikimaliza.
Haya, njoo uchukue 10,000. Si unaona raha ya kujibu maswali? Na DC anaongeza 10. Aise, unanunua leo madaftari na 10,000 tena. Haki ya Mungu, leo huyu mtoto asinyang'anywe. Si ndio unaenda sasa nyumbani huko vizuri? Utanunua kuku mweke atage mayai, nyingine unanunua mambo yako ya shule. Si ndio? Upo darasa ngapi?
Asante, tumshangilie.
Nilikuwa napenda kuuliza hizi barakoa tunazovaa kama na hii ya kwa hii iliyovaa mimi, kama na mbili, ile nyingine nitaifua, alafu kama na ile nyingine nitavaa wakati ile hii ikiendelea kukauka.
Inaendelea kukauka? Nafikiri ni ndio, si ndio? Ndio maana wameambiwa watengeneze ngapi? Mbili mbili. Sawa eh? Asanteni wana Longerini, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunashukuru.
Sasa mpeni, ngoja nimpe zawadi kwa kuuliza swali.
Baada ya swali, makofi mengi. Makofi mengi kwa mtoto.
Sinampa zawadi kwa kuuliza swali au nyie mnaonaje? Nampa zawadi kwa kuuliza swali, si ndio? Oh. Mbona zawadi yake imechanika sasa?
Acha tuifungue sasa leo.
Ngoja tuifungue. Haya, zawadi yako kwa kuuliza swali, si ndio?
Makofi mengi, makofi mengi kwa swali lako.
Nashukuru kupata nafasi hii, naomba nimepewa dakika 2 niongee mambo machache. Jambo la kwanza jamani, tuna tahadhari ya ugonjwa wa corona. Msije mkajisikia kwamba tuko salama. Najua tuko salama kiafya. Nataka niwakumbushe kwamba jamani, kuna mlipuko wa tatu wa corona katika nchi yetu na katika wilaya yetu. Kwa hiyo ninawakumbusha tuendelee kuchukua tahadhari, watu kuvaa barakoa kwenye mikusanyiko kama siku hii ya leo nimeona baadhi ya watu wamevaa. Ninawaombeni wazazi mwanunulie watoto barakoa wanapokuja kwenye mikusanyiko shuleni, wao wamevaa barakoa. Na tunapoenda maeneo ya mikusanyiko tujali ule umbali wa mita 1, tujihadhari jamani, ugonjwa upo. Kinga ni bora kuliko tiba. Ninawakumbusha tena jamani, tufanye mazoezi. Pamoja na mazoezi ya kazi tunayofanya, kazi hiyo ni sehemu ya mazoezi, lakini mazoezi ya mwili pia ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha afya zetu.
Ninawakumbusha kutumia pia lishe bora, kinga ni muhimu kuliko tiba. Naomba nisiongee mengi sana, bosi wangu yuko hapa, mengine atamalizia. Karibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, sehemu kubwa imeshaongelewa, lakini mimi naomba nisisitize kitu kimoja. Kwenye jamii tuko makundi tofauti tofauti. Tuna watoto, tuna wajawazito kwanza, tuna watoto wachanga, tuna watoto ambao sio wanafunzi, lakini tuna wanafunzi hapa, lakini tuna vijana, tuna wazee. Sasa hili tatizo tulionalo sasa hivi tuko salama kwa sababu tulizingatia zile taratibu zote tulizokuwa tunaelekezwa, ndio maana tuko salama. Hivyo tunasisitiza tuendelee kuzizingatia kama alivyosema mganga mkuu. Lakini naomba kwa namna ya pekee niseme kwamba huu ugonjwa unasumbua wote, lakini wapo ambao wako kwenye hatari zaidi. Wote tunaweza tukapata, lakini wanaweza kuzidiwa, sio wote, ni wachache. Kwa mfano, tunao wazazi wetu ambao ni watu wazima, wazee. Kawaida wazee kinga kidogo zinakuwa zimepungua, wamefanya mambo mengi. Kwa sasa watu kama hao tuwawekee kipaumbele katika maeneo yetu ili wasiweze kupata hili tatizo. Lakini tunao watu ambao wana matatizo ya sugu, tunaita magonjwa ya kusendeka. Wana matatizo ya magonjwa ya moyo, wana matatizo ya pressure, wana matatizo ya visukari na maradhi mengine ambayo ni ya kudumu. Sasa watu kama hawa tunahitaji kidogo tuwaweke mazingira salama. Kwa kama tunavyokusanyika hivi, ukikuta una tatizo kama hilo, jaribu kuchukua nafasi ile ambayo inasisitizwa, vaa barakoa yako, ukienda kanisani vaa barakoa, ukikuta unaingia kwenye mkusanyiko au umetoka hapa, kanawe mikono, sanitize mikono yako na kadhalika. Lakini tunavyo vyakula vyetu vya asili vile ambavyo vinajenga mwili kinga. Tunasisitiza kula malimau, si tangawizi, vitu gani, vyote hivyo vinaimarisha mfumo wa kinga. Sasa tusione fahari sana kula nyama nyingi na chips za kutosha, haisaidii. Jaza matunda na matangawizi na vingine vio kwa wingi, ili miili yetu ipambane vizuri na magonjwa yanayoambukiza, na baadaye tutakuwa salama na yale yasiyoambukiza tunaachana. Ili sasa tupunguze gharama za matibabu, fedha hizi ziende kwenye uwekezaji wa uchumi, shule na kadhalika, vitu kama hivi. Lakini tumesisitiza swala la kufanya mazoezi kwa sisi wenye umri mkubwa. Hao watoto hawana shida mazoezi, toka asubuhi wanakimbia. Tatizo la corona linaathiri kwenye mfumo wa upumuaji. Sasa lazima tujiandae, kwa maana ya mapafu yetu haya yana vitu vingi. Sasa unapofanya mazoezi yale yanayokufanya upumue kwa kasi, uongeze uwezo wa kupumua, hata ukipata tatizo unaweza kuhimili bila kwenda hospitali na biashara, shughuli zako zinaendelea kama kawaida. Sisi kama Watanzania tuna tiba zetu za asili zipo, naamini hata Matadi huku zipo, tusizipuuze, lakini cha msingi ni kwamba tufuate zile taratibu, zipimwe, tuzingatie makanuni za usafi wa zile bidhaa zetu. Zikishapimwa sasa zikatambuliwa, zinakuwa ruksa, zitusaidie, na tunahitaji tuzitambue ili tufuatilie, zifanyiwe utafiti. Hata Ulaya wameanzia kwenye tiba hizi hizi za kwetu. Kwa hiyo tusione vya kwetu havifai, vinafaa.
Nataka nimuulize wa yule mganga mkuu aliyezungumza hapa. Ni kweli ametuelewesha vizuri, lakini sasa huku kwetu kuna changamoto mheshimiwa, kwa zile pombe zetu za kienyeji huwa tunashirikiana, chukua chukua chukua.
Ndio.
Sasa pale sijafahamu tutafanyaje.
Ndugu wananchi, ni swali zuri sana. Mara nyingi tunafanya hivyo. Mimi niwaambie jamani, hiyo ni hatari, si tu kwa ugonjwa wa corona na magonjwa mengine kama TB, magonjwa yote ya kuambukiza hairuhusiwi kushirikiana namna hiyo. Nafikiri hapo nimeeleweka. Jamani, ninawapa tahadhari, hairuhusiwi hiyo. Kwenye tabia hiyo tuache. Asante.
Asante sana.
Wale wa vilabuni hatuzuii kunywa pombe, pombe inywewe, lakini tuzingatie taratibu za afya, kuanzia uandaaji wa pombe mpaka unywaji wa pombe. Kwenye hatua ya kunywa pombe, tuhakikishe anayeuza pombe ana vyombo vya kutosha, kila mteja apate chombo chake. Msipokezane chombo kimoja kwa watu wengi, ni hatari kwa afya yetu. Sawa jamani, mmenielewa Matadi? Piga kelele nyingi kama mmenielewa.